Ninataka kuangalia asubuhi ya leo juu ya kuvalu, kuheshimu vitu ulivyo navyo, lakini kanuni ya Mungu ya kutumia vitu vichache na kutenda mambo makubwa katika maisha ya watu. Lakini pengine ni ile falsafa kubwa ya think big but start small, ni ile falsafa kubwa ya kufikiri kwa upana lakini kwa kuanza kwa uchache. Na Mungu ni Mungu anayetumia vichache tulivyo navyo. Na wakati mwingine lazima uvalu, uheshimu vile vichache ulivyo navyo. Usifikiri ya kwamba hauna kitu. Unacho kitu, pamoja na kwamba ni kidogo na mawazo ulio nayo ni mapana. Mungu anapenda kutumia uwezo kidogo kufanya jambo kubwa katika maisha ya wanadamu. Katika kitabu cha Mathayo, huo mlango wa 14 mstari wa 17. Nataka tu nikusomee huo mstari mmoja. Mathayo 14:17. Biblia inasema hivi: wakamwambia hamna kitu. Wakamwambia hamna kitu. Wakamwambia hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Narudia, wakamwambia hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Nataka kusema nini? Yesu anapotaka kuwalisha mkutano, wa theolojia wanasema ni takriban karibu watu 20,000 waliokuwepo hapo unapoongeza wanawake na watoto. Na Yesu anaposema wapeni ninyi chakula, wale wa jamaa, falsafa ya kwanza ya kushindwa kutimiza mambo makubwa katika maisha yetu ni kuamini na kuaminishwa mawazo ya uoga yanayokuja kwenye maisha yetu ya kwamba sina kitu, sina kitu, sina kitu. Hicho ndicho cha kwanza. Hiyo ndio falsafa inayopingana na uwezo ulioko ndani yako, kukuonyesha ya kwamba hauna elimu ya kutosha, hauna maarifa ya kutosha, hauna mtaji wa kutosha, hauna umri wa kutosha, hauna fedha za kutosha, hauna source of income ya kutosha kutimiza yale ambayo unayawaza. That's why nimefundisha mara nyingi, madayari unayo mpaka yameshajaa mavumbi, umeandika ma dreams, ma visions kibao, lakini hausongi mbele kwa sababu you believe, unaamini ya kwamba hakuna kitu unachoweza kufanya. Yesu alipoambia nileteeni hao samaki, wao walishatangulia kumwambia hatuna kitu ila mikate mitano na samaki wawili. Na mimi nataka nikuhakikishie, you are not empty. Wewe si kwamba hauna kitu, unacho kitu. Na Biblia inasema sasa juu ya kuvalu kile kitu ambacho wakati mwingine tunacho katika maisha yetu. Unacho kitu, hauko hivyo hivyo, haupo hata ulipozaliwa. Nataka nikuhakikishie, wamama mlioko hapa, Mama Mari, Mama Kitutu, watoto wanapozaliwa wanakuwa wameshika hivi. Kuna mtoto anazaliwa ukakuta ameweka mkono wake hivi, never. Kwa miezi kadhaa utakuta kitoto kimekunja ngumi hivi. Sijui Mama Mari kinaendaga mpaka miaka mingapi ndio kinaachiaga, mimi sijaweza kupiga hesabu, lakini wale manesi na ninyi wazazi na wamama mlioko hapa mtakumbuka. Kitoto kinakunja ngumi hivi, piga uagaragaza, kitashika ziwa, kitanyonya, kikimaliza kinakunjia ngumi yake hivi hivi. Kwa nini? Anazaliwa mtu akiwa na kitu. Haukuzaliwa bila kitu. Na umezaliwa na kitu, na mtoto hajasoma Biblia. Mtoto anayezaliwa hajasoma Biblia, hajahubiriwa na mchungaji Kimaro, lakini ana mstari wa Biblia kichwani. Sijui unakuwa umesetiwa kama chipu ndani yake, lakini anajua neno lililoandikwa. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Kwa hiyo kitoto unakuta kimeshika sana, na kinashika sio na mkono mmoja, vimkono vyote viwili. Utakipa ziwa, kitashika ile ziwa, kitalisogeza, likishapata line. Hababaiki mtoto. Anajua ya kwamba shika sana ulicho nacho. Ni nani amemwandikia huo mstari? Nani amemwambia? Mimi sijui. Lakini watoto wanashikilia hivi, ngumi ameshika hivi. Niulize kwa nini havifanyagi hivi? Ni kwa sababu Kila mtu amezaliwa na kitu, na Biblia inasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Una skill fulani, una uwezo fulani. Problem ni kwamba binadamu wote wakipata idea ya kwamba nenda hapa, fanya hiki, kinachokuja akilini cha kwanza, hauna kitu, hauna uwezo wa kununua hicho kiwanja, hauna uwezo wa kujenga hiyo nyumba, hauna pesa za kukamilisha. Wanaume wakijenga magorofa na utatokea, hebu ondoka hapa, lala. Yaani hivyo. Kwa hiyo unasikia ile nguvu ya upinzani ikipingana na wewe, na mara nyingi umeshindwa. Katika Biblia kuna mambo mengi yaliyo na ushahidi wa hilo andiko. Katika Biblia kuna andiko, kuna vitu vingi. Mwanamke mmoja wakati wa Elisha alikuwa na madeni. Alipoenda kwa Elisha, Elisha akamwambia, una kitu gani nyumbani? Yule mwanamke akasema, sina kitu ila kachupa kadogo. Unaona? Anasema na hivyo hivyo, sina kitu ila kachupa kadogo ka mafuta. Elisha akamwambia, nenda kaazime vyombo vitupu, ndio utajua kwamba una kitu au huna. Nenda kaazime mapipa ya masim tank ya lita 5,000, 10,000 na 20,000 ya kutosha ya mtaa mzima. Akaenda akazima. Alafu akamwambia, sasa chukua yale mafuta, anza kumimina kwenye hayo mapipa. Akamimina mafuta kwenye mapipa. Na hapa Yesu anapozungumza katika kitabu hicho cha Mathayo na process pia iliyotumika wakati wa Elisha, tunapata falsafa kubwa sana ya kiuchumi inayosema more demand more supply, more demand more supply, no demand no supply. Kama hakuna uhitaji, usitegemee kuwa na kusupply. Sasa yale mapipa yalijaa kwa sababu huyo mama alikuwa anamimina kutoka kwenye kachupa ambayo ni a very minor source of income. Ka income source, kasosi kadogo kakafanya mambo makubwa. Na kasosi kadogo ka mikate mitano na samaki wawili kakafanya mambo makubwa. Sasa kuna watu ambao wanadharau source of income ulionayo, a very smallest, ambacho ni kidogo kabisa, a very smallest, na ukiangalia hivi unadharau. Na Mungu amesema ufalme wa Mungu umefananishwa na punje ya haradali ambayo ni ndogo sana kuliko mbegu zote, lakini ikioteshwa, ikikua, inakuwa mti mkubwa na hata nyuni wa angani wanakaa juu yake. Nataka kusummarize kwa kusema hivi: usije ukafikiri ya kwamba Mungu anazifungua mbingu na kukuletea muujiza wa makontena yadondoke juu yako ya pesa au ya dhahabu au ili uweze kutimiza ndoto yako. Mungu anatumia vile vitu vilivyo jirani na wewe na atavibariki. Na ninazungumza na mtu mmoja hapa ambaye ana wasiwasi juu ya kutimiza ndoto na maono aliyokuwa nayo. Nataka nikuambie, una zaidi ya mikate mitano na samaki wawili. Na usifikiri ya kwamba hauna kitu, una kitu. Pengine tu jiografia ya mahali ulipo ni kitu. Pengine uzima Mungu aliyokupa, pengine nafasi ambayo Mungu amekupa kwa sasa, pengine watu waliokuzunguka. Mimi naomba tu ukajiangalie wewe binafsi. Mungu alipozungumza na Musa katikati ya bahari ya Shamu, nyuma ni majeshi ya magari 600 ya chuma, majeshi ya Farao. Mbele ni bahari ya Shamu. Ukiangalia nyuma magari 600 ya chuma na majeshi, wanajeshi, makomando wa kijeshi. Ukiangalia mbele bahari ya Shamu na pembezoni kulikuwa na milima. Musa anakimbia na wale watu awapeleke watu wapi? Wamama wajawazito na watoto wachanga aliyokuwa nao katika safari. Lakini ukiangalia hivi vitu vitatu, ni bahari na majeshi ya Farao. Mungu alipomuona Musa analia, Mungu haendagi mbali. Najua kuna watu wengine wanafikiri ni mpaka nipate msaada kutoka ng'ambo. Musa alipolia, Mungu alimuuliza, una kitu gani mkononi? Akamwambia fimbo. Akamwambia, nyosha fimbo yako juu ya maji haya, naye yatagawanyika. Kile kilichokuwa mkononi mwake hicho. Ukiangalia katika bahari na majeshi ya Farao na fimbo ya Musa, vitu vitatu Kilichokuwa dhaifu kuliko vyote ni fimbo ya Musa. Fimbo, bakora, only bakora, mbele ya kiburi cha maji ya bahari na mbele ya magari ya chuma. Bakora, fimbo ya mti. Lakini iliyoshinda na inayohubiriwa mpaka kesho ni fimbo ya Musa. Ndiyo iliyoshinda magari 600, ndiyo iliyogawanya bahari ya Shamu na watu wakavuka. Kwa sababu Mungu anatumiaga uwezo ulio nao, asikudharau mtu. Kuna watu wana tabia ya kukudharau mpaka we mwenyewe unajidharau. Nataka nikuambie, wengine wote wakudharau, lakini wewe usijidharau. Jionyeshe kwamba una uwezo, jikubali, jikubali. Yaani umenyanyaswa kazi, na hasa huko kazini kuna falsafa za kumtocha mtu kisaikolojia. Yaani ukifika tu umefanya vizuri, lakini kwa sababu anajua akikusifia au akikurecommend au akikumotivate utaendelea kupanda, na anajua namna ya kukufisha. Wale watu ambao ni watu wana mamlaka, viongozi, wakuu wa idara, wakuu wa taasisi, ambao wana roho za kishetani za kutaka mtu mwingine asipande. Kwa hiyo falsafa alionayo ni kuhakikisha anakuonyesha kwamba nothing done. Yani nothing done. Katika mazuzu wewe ndio unaongoza nambari 1. Na akiangalia anasema hii hapa no, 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 tena hapana. Hata hii hapana. Anaweza kuchukua na karatasi anaikunja kunja mbele yako anaitupa kwenye dustbin. Nenda kaangalie kwenye kamera, utakuta ukiondoka anachukua ile karatasi taratibu, anaanza kuipitia, anachukua idea mle ndani na ndizo anazotembea nazo, lakini wewe ashakudiscourage psychologically kwamba nothing done. Nataka nikuambie, wakufanyie hivyo, wafanye vikao vya kukutocha, wakuonyeshe kwamba haufai, wakuandikie mibarua ya kukuonyesha kwamba haufai. Ukifika kwenye kioo, sema na nafsi yako ya kwamba hakuna mtu aliye na uwezo kama mimi, na ninajipongeza waziwazi, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wako wapi watu wachache ambao unanielewa sawa sawa? Na ungempigia Bwana makofi. Na asubuhi ya leo ninakuomba na ninakuhakikishia, kama mwezi huu na mwaka huu na miaka yako haujapata mtu akakwambia unafaa, mimi Mchungaji Kimaro nakwambia unafaa sana, una uwezo sana, una neema sana, hakuna mtu wa mfano wa kwako, umeumbika kwa namna ya ajabu na you can't share fingerprint. Wewe ni wa pekee kabisa, yaani ni wa ajabu. Washindi wachache wangesema amina. Unaweza katika siasa, unaweza katika uongozi, unaweza katika biashara, unaweza katika uwekezaji, unaweza katika huduma, unaweza katika karama, na unaweza katika kipawa. Unaweza, yani nikikuangalia unaweza, ulivyo unaweza, unavyotembea unaweza, hata ukisimama unaweza. Halafu sema amina. Pigie Jehova makofi mengi ya shangwe, haleluya. Watu wasikusababishe ujione kwamba haufai, na wala usifike mahali ukajiona we panzi, kama wale wapelelezi waliokwenda watu 10 wakarudi wakasema tumejiona kama panzi. Usijione kama panzi, jione kama mtu mwenye uwezo siku zote katika maisha yako. Na mimi nakuhakikishia kama mchungaji kutoka madhabahu hii nakwambia unaweza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina. Mimi nakutakia baraka za Bwana katika uchache wa vitu ulivyo navyo. Shika sana ulicho nacho na Mungu akuinue katika ulicho nacho. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tumsifu Yesu Kristo.